Timu. Kipindi Rodri anaenda kuchukua ile tuzo Chagamba, Rodri anaenda na magongo, anaenda nje.
Ndio. Injury. Anacheka. Unajua kwa nini anacheka?
Tambi tambi.
Shemeji, kweli mkeka wako umeweka timu 10 zote zimekufa. 10 shemeji. 10 umebeti 10 zote.
Cha kufanya ni kuficha mpira, kwamba mimi nitakaa na mpira mtakuwa mnauona tu wakati unatembea, lakini hamushiki.
Lakini hamuushiki.
Na pia
Goli Chagamba, Hispania anaruhusu goli moja, mwangalie ule mwanamume anaenda kuchukua tuzo ya dunia, kuna watu walibeza.
Moja tu ya kumpigia makofi Cape Verde. Uongo Miraji?
Kabisa mno. Kabisa kabisa kabisa.
Alichokifanya Cape
Mimi naomba leo Chagamba, tukifika ile hatua ya kuchagua mchezo wa leo nani anashinda, usianze kwangu.
Nianze na yule.
Naomba kwanza kwa mchezo wa Satu
Hiyo fullback walichokuwa wanamfanyia walikuwa wanampiga wanasema nini dema. Yaani nje anapaona lakini kutoka hawezi.
Nje anaona
wake. Lakini kuna jambo moja mimi nilitakiwa vile vile nilipinge.
lipi?
Yaani mimi nilitakiwa nisimwamini mzee Masatu ingawa anaongea ukweli.
Matukio ambayo tunatakiwa tuyazungumze kwamba Ufaransa ameonewa.
Ufaransa jana kapigwa pasi yeye, kafungwa yeye, kabebwa yeye.
Kabebwa yeye.
Yaani ukizungumzia sehemu ya balance ya timu kama haja kuzungumza. Jana Dani Olmo alikuwa anafanya kama delivery free tu.
Delivery.
Ni kwa delivery free.
Zile 13 zile zote zitafutika zile.
Itaanza upya.
Katabili chama limeenda finali. Hizo 13 za nyuma zitakumbukwa. Nasema
na mpira una kitu kimoja kibaya. Ukishafungwa unatafuta sababu. Huwezi ukasema tu nimefungwa kimpira, ni ngumu.
Kutana na timu ambayo Miraji tunazungumza majina ya kina Mbappe, Dembele, Olise, Tchouameni uko ndani, Kunde uko ndani. Wanazuiliwa kupiga on target mpaka dakika.
ligi.
Ndio.
Rodri anaenda kwa mchezaji bora wa dunia.
Balo ndio anachukua na mfukoni.
Ushanielewa? Wachezaji wengi wakubwa sana walibeza na kuna baadhi ya makocha wakubwa sana walibeza.
Walimtoa kwenye presi, akawa ametoka kufanya sherehe ya birthday asubuhi, mchana anakwenda kwenye press anasema hakuna timu rahisi kuifunga duniani kama Ufaransa.
Na kwa mechi ya mwisho kilichomkuta
Ndio. Leo anajikaza leo.
Ufaransa ndio kilichokwenda kumkuta England leo.
Yeah.
Kilichomkuta Ufaransa,
Katika mechi 104 zimechezwa mechi 101. Tumebakiza mechi 3, lakini kuambia kwamba Ufaransa out. Mwendelezo wa kile ambacho anakitabiri shemeji yangu kinaenda kinyume. Mzee Masatu jana kawaongopea watu kama kawaida yake. Kabla sijaanza kumuuliza, refa naomba uniruhusu nimuulize shemeji, kwani shida ni nini? Wewe mzee, hebu tuzungumze kitu kimoja. Huwa unafanya makusudi au inakuwaje? Kwenye utabiri wako unafanyaga makusudi?
Mimi sifanyi makusudi.
Ila
Ni matokeo ya mpira yanapokwenda ndani ya dakika 90 kinakwenda kutokea. Hakuna mtu dunia nzima kwa ubora wa Ufaransa na performance ya wachezaji wa Ufaransa walipoanza mwanzo mpaka walipofikia jana, hakuna mtu ambaye asingempa kula, lakini walichokutana nacho basi ndio hicho tulichokiona jana.
Mimi nataka niwaulize watu wa kubeti, hivi inawezekana ukabetia mechi 10 10 zote zikafa? Huo mkeka wa namna gani? Bwana, karibu sana benchi la ufundi la Coca-Cola. Sisi tunakupa uchambuzi wa moto kutoka matukio tofauti tofauti ya kombe la dunia, huku tukiwezeshwa na Coca-Cola. Jana ulikuwa ni mchezo wa kwanza wa nusu fainali ambao umempa tiketi Spain kwenda fainali, lakini umempa tiketi Ufaransa kurudi nyumbani rasmi, timu ambayo haikudhaniwa na watu wengi sana. Mkono wangu wa kushoto niko na mtaalamu wa penzi jipya Mohamed Makawila, au penzi limekufa?
Mbona unauliza sana mambo ya ndani ndugu yangu?
Sio kwa nini?
Tafsiri halisi ya kufeli hiyo. Tafsiri halisi ya kufeli.
Lakini upande wangu wa kulia niko na Chega Mara, mzee wa Chepe, ukipenda mwite Bigi, kutoka hapa hapa stesheni Miraji. Kwa hiyo lakini
Alhamdulillah, kwema.
hawajambo nyumbani.
Hawajambo.
Haya, mzee wangu mtaalamu wa kuwapoteza watu, mtaalamu wa kuwauza binadamu, mtaalamu wa kuwauza wakamaria.
Asio
Kwema?
ni mpira, lakini tupo kwema, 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 tuko pamoja.
Kwema shemeji? Bwana, mchezo wa jana ambao Spain alikuwa akimkaribisha Ufaransa, matokeo yametoka ni 2-0. Mechi ambayo imetamatika kwa Ufaransa kurudi nyumbani. Lakini cha kushangaza zaidi sio Ufaransa kuondolewa, cha kushangaza zaidi ni timu ambayo ilitarajiwa kucheza katika kiwango cha juu ikiondoka huku ikiamini yenyewe tu haikucheza mchezo wa nusu fainali. Miraji, nataka nianze na wewe. Mbappe anaojua baada ya mchezo anasema ya kwamba tumecheza mchezo wa nusu fainali ambao sisi tumeunyima hadhi ya kuwa nusu fainali. Yaani mchezo ambao Ufaransa wameucheza haukuwa na hadhi ya kuwa nusu fainali jana. Ni kweli lakini?
Walizidiwa.
Walizidiwa.
Walizidiwa ni kweli. Unajua Mbappe ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo anavyoongea Mbappe anajua wapi wamezidiwa.
Ndio.
Na ukija kuangalia kwenye mapambano yao vile vile alikuwa chini sana. Tofauti na Spain. Unajua Chagamba, mchezo wa mpira ni mchezo ambao Chagamba unahitaji akili nyingi sana.
Ndio.
Ushanielewa? Wale ambao wanaotimiza majukumu ya kucheza na wale ambao wanaotimiza majukumu ya kufundisha.
Ndio. Ndio.
Nazungumzia benchi la ufundi.
Ndio.
Ukimkagua kocha wa Spain Luis, ni kocha ambaye alianza vibaya sana. Ushanielewa?
Alianza vibaya. Mechi ya kwanza tu skendo.
Alianza mchezo wa kwanza, ushanielewa Chagamba, ulimpa tafsiri ambayo ilikuwa sio mzuri. Sio, unanielewa? Lakini Chagamba mpaka Spain ijue inafika nusu finali, si ndio? Inatoka nusu finali mpaka inaingia finali. Maana Spain kashacheza michezo 7.
Ndio.
Katika michezo 7 ujue Spain karuhusu goli ameruhusu goli moja robo finali mbele ya Ubelgiji.
Moja tu. Ndio.
Unanielewa? Lakini Ufaransa mpaka anaingia nusu finali naye karuhusu goli 2, lakini ukiangalia mizani haikupishana sana.
Mbili.
Chagamba, Mbappe mimi nimemuelewa kwa kitu alichokiongea.
Ndio.
Lakini vile vile itakiwa awape hongera, umeona benchi la ufundi la Spain waliwasoma sana Ufaransa kuliko Ufaransa kuwasoma Spain. Kwa sababu Chagamba unaweza ukajiuliza kwa nini mchezo wa jana kucheza Pedri?
Ndio.
Umeona?
Ambaye tumezoea kumuona michezo mingi.
Michezo mingi tunamuona Pedri. Pedri Chagamba ni mchezaji ambaye anapenda kujikatia eneo lake. Na anapojikatia eneo lake anatimiza majukumu yake kwenye kuiendesha timu kwenye kushambulia na kwenye kuiendesha timu kwenye kuzuia.
Ndio. Ndio.
Lakini mchezo wa jana Chagamba kaenda kucheza, kaanza kuanza Fabiani. Unaweza kujiuliza kwa nini Fabiani kaanza? Ni mchezaji ambaye Chagamba anaweza kukimbia kwenye umbali mrefu. Anakupa kwenye timu kwenye kushambulia, anakupa kwenye timu, umeona, kwenye kukaba, manake timu inaposhambuliwa. Na ukiangalia Chagamba, ukiangalia Spain jinsi walivyokuwa wanacheza, wangemweka Pedri, wangepata nafuu sana viungo wa Ufaransa, kwa sababu viungo wa Ufaransa ni wachezaji ambao wenye spidi sana. Ushasoma, tofauti na viungo ambao wa Spain. Maana yake ukimzungumzia Rodri Chagamba tumemwona toka alipokuwa Man City. Sijui unanielewa. Ni mchezaji ambaye Chagamba ana spidi, si ndio? Anaenda kwa Fabiani aongeze spidi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo Spain waliwasoma sana Ufaransa, wana ubora sehemu gani kwenye kukimbia. Lazima tuweke watu ambao wenye kukimbia kwenda kuwasaidia mafullback wao wa pembeni. Ndio kitu ambacho walichowini.
Makawila, Cheki unamfahamu Ryan Cherki ambaye aliingia sabu
Au timu ya taifa nini ya Ufaransa?
ya Ufaransa. Anasema hivi, sisi kabla hatujacheza mchezo wa leo, mechi zote ambazo tumecheza huko nyuma tulikuwa tunaogopa na timu zote.
Naam.
Lakini timu iliyotufunga ni sisi wenyewe. Yaani timu iliyotufunga sisi ni sisi wenyewe. Maana yake nini?
Alikuwa hajakauka jasho. Unajua Chagamba, unapotoka kufungwa kama jasho hajakauka unaweza kuongea kitu chochote, lakini kwangu mimi nitaungana na Miraji. Unajua Chagamba, lazima tukubali kwamba benchi ya ufundi kuna kazi kubwa sana ambayo wanaifanya, na jana timu ya taifa ya Spain ilifanya kila kitu cha kiufundi. Alafu pia wachezaji ndani wakaenda kutekeleza kile ambacho mwalimu wao alienda kuwaambia. Lakini Chagamba, kabla ya mchezo huu wachezaji wa timu ya taifa ya Spain walianza kutamba mapema, hasa star wa timu Lamine Yamal alizungumza kwenye presi akiwa ametoka kufanya sherehe ya birthday asubuhi, mchana anakwenda kwenye press anasema hakuna timu rahisi kuifunga duniani kama Ufaransa. Sasa anayekuja kuzungumza kauli kama hizo baada ya kufungwa, maana yake kile alichokuzungumza Lamine Yamal ameenda kufanya kwenye vitendo. Wanamfunga Ufaransa mchezo wa tatu mfululizo Chagamba kwenye mashindano makubwa zaidi Ulaya mawili, lakini na duniani moja. Kwa hiyo ukiangalia timu ya taifa ya Ufaransa pamoja na makali yake yote, ndio tunarudi pale pale. Kuna wakati kuna timu inaweza ikawa na performance kubwa, lakini kuna timu kukutana nao inakuwa inapata mazingira magumu. Hii ishatukuta sisi dhidi ya Real Sociedad. Wakati Barcelona inachukua ubingwa zaidi ya misimu mitatu mfululizo la Liga, tulishindwa kumfunga Sociedad. Na hiki nakiona kwenye timu ya taifa ya Spain na Ufaransa. Wachezaji wa timu ya taifa ya Ufaransa wakaenda kucheza na Spain. Wa Spain wanajiamini sana kuliko wachezaji wa timu ya Ufaransa. Ukiangalia jana mangali Dani Olmo Chagamba kazi anayoifanya. Ni mchezaji ambaye kama unaamua kwenda kuiangalia ile mechi ukatia ofa, basi unaweza kumwekea nyingi Olmo kuliko Mbappe.
Yaani ukiambiwa kwamba ukachukua mchezaji
Kama yani pale bana sajili mchezaji mmoja hapa kwenda naye, yani unatia hela nyingi kwa Olmo kuliko Mbappe. Kwa hiyo jana ni benchi la ufundi la Spain, hasa video analysis walifanya kazi vizuri sana ya kuwasoma Ufaransa. Walilazimisha Ufaransa jana kila mmoja acheze kwenye nafasi yake. Olise ambaye tulikuwa tunamuona mara nyingi anakuja kushambulia na kutengeneza nafasi kwa Mbappe. Wao walichokifanya ni kutokuzuia mdomo wa mtu ni kesi, wakaenda kukaba zile njia za kupelekea chakula Mbappe. Mbappe akawa anazunguka tu mpira uji, ukiangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, kila Mbappe hajapiga on target, sio attempt ile hata kupita pembeni ya goli hajapiga. Yaani shuti ya kwanza Mbappe anapiga dakika 91. Hiyo ni Ufaransa Chagamba anajua.
Ufaransa hiyo.
Ukikaa kirahisi rahisi unaweza kuchukua kama Spain fanya kazi nyepesi kwa sababu ilishatokea, lakini Moja kati ya kazi ngumu ambazo Spain wamezifanya ni jana, lakini kingine namshukuru Mwenyezi Mungu, naona yale matamanio yangu yakienda kutimia. Nimeshaona Spain akicheza finali, nimeshaona Argentina kucheza finali, nimeona Ufaransa katika umri wangu, lakini ukiniambia Uingereza kucheza finali mwaka gani itakuwa miaka mingi sana ambayo kwa umri wangu maana yake itakuwa pengine sizaliwa mdogo sana. Kwa hiyo natamani kuiona finali ya timu ambayo sijawahi kuiona ikicheza finali, nilikuwa ninajua kabisa hiki kinachoendelea nini. Kwa hiyo kwangu mimi ni bahati pia kuona Spain, of course nishaona, lakini naomba leo Argentina enda kafungwe na Uingereza ili nikashuhudie finali ambayo ninahitaji. Ni sio nyepesi, lakini naona kama inaweza kwenda kutimia.
Usirukie huko kwanza. Shemeji, nakuletea maiki. Yaani nikikutaja tu vijana wako wanacheka. Unajua kwa nini wanacheka?
Vitambi.
Shemeji, kweli mkeka wako umeweka timu 10 zote zimekufa. 10 shemeji. 10 umebeti 10 zote zimekufa.
Yaani mzee Masatu mfano wake anasema maji ya Rufiji anatoka Moro anaenda Ikwiriri.
Yaani anapanda mlima.
Yaani anatoka Moro anaenda Ikwiriri. Wakati maji anatoka bidi kutoka Ikwiriri apite Moro aende baharini.
Shemeji, fainali ya kwanza Lamine Yamal anakwenda kuicheza, lakini ni kwa mara ya tatu mfululizo Spain akikutana na Ufaransa anamtoa kwenye knockout stage. Yaani kwa kifupi ni kwamba ukiangalia kwenye head to head, Spain akikutana na Ufaransa ni kama chatu na mbwa. Kuna mmoja huwa anamfuata mwenzake mwenyewe alipo kwamba nakuja. Kwanza tuzungumze kitu kimoja shemeji. Jana wewe umeona kabisa kwamba timu uliyoipa imefeli wapi? Tuzungumze kwenye mkeka uliobetia wewe jana.
Ili jana kwetu tulibeti, lakini jana sio mimi, dunia nzima imebeti, baadhi ya watu wengi, sio mimi peke yangu katika dunia.
Ulibeti wewe shemeji? Ndio.
Lakini kikubwa tumshukuru mchezaji, tulisema kwamba man of the match ni mwalimu wa Spain. Kwa hiyo yule ndio amekuwa ndio mchezaji bora kwa mechi ya jana, kwa sababu yeye ni matokeo yote ndio aliyatengeneza yeye, kwa sababu mfumo aliokuja nao alijua kwamba Spain ina kasi na wachezaji wakubwa wenye vipaji vikubwa, cha kufanya ni kuficha mpira, kwamba mimi nitakaa na mpira mtakuwa mnauona tu wakati unatembea, lakini hamushiki.
Ndio. Lakini hamuushiki.
Na pia akamwambia nyinyi nguvu yenu katikati kwenye kushambulia kwa Mbappe. Kwa hiyo eneo la kati nyinyi hamwezi kupita. Kwa hiyo mtoke pembeni, mkitoka pembeni mtakuwa golini.
Ndio.
Kwa hiyo sisi yani kile cha wale walikuwa wanashukuru kwamba lazima waende kwanza kwenye kona ndio watafute goli la Spain liko wapi.
Ndio.
Unanielewa? Unakuta tayari wa Spain wameshajaa. Kwa maana kikubwa kwamba kumiliki kwao mpira ndio kilichowaua nani Ufaransa jana. Kwa sababu hawakupewa nafasi ya kuhakikisha kwamba wanacheza, wanakimbia, wanapiga zile pasi zao ndefu kupeana. Kwa hiyo waliamua kwa watazamaji tu kwamba wakikaba mpira ukiwa nao usiwe na madhara upande wa Spain.
Ndio.
Walifanikiwa. Kwa mfano kuna yule Manuel yule nani yule Kokle.
Cucurella.
Yule alifanya vitu zaidi ya mastaa waliopita ndani ya Spain.
Mchezaji aliyepata. Naam.
Jana kuna funzo limetoka, umeliona lile benchi alokaa wale wa Kongo Barcelona pale.
Ndio.
Ndani unakuta Champions League, ndani unakuta Euro, ndani unakuta World Cup.
World Cup humo.
Unaongea nini Chagamba? Iker Casillas, Carlos Puyol, unakutana na nani yule Sergio Ramos, una Andres Iniesta, Xavi Hernandez.
Iniesta ndani.
Nyinyi mnachukua mwingine mnapeleka kwenye timu ya taifa. Angalieni, dunia inafundisha watu mpira ambao mheshimu mcheza mpira. Mpira lazima uheshimiwe Chagamba.
Sawa.
Kwenye mpira hawezi kuhamasisha mpiga ngoma. Mpira uhamasishwi na mpiga ngoma Chagamba.
Ndindi.
Mpira uhamasishwi na engineer, mpira unahamasishwa na wacheza mpira.
Wenyewe.
Ndio maana unakuta wenzetu wanakubali kupandisha madege wale wa Kongo kuja pale, sio tu hivi hivi, sio kwa ajili ya kuja kumulikwa kwenye kamera zile ambazo unazoziona. Maneno yalikuwa mengi sana Chagamba. Lazima mwalimu wa timu ya taifa ya Spain apongezwe kwa sababu Chagamba, wakati timu ya taifa ya Spain inaitwa, baada ya kuwa hakuna mchezaji aliyotokea Real Madrid, lakini sio tu Real Madrid, mchezaji mwenye asili ya mji wa Madrid hakuna hata mmoja kwenye timu ya taifa ya Spain. Mwalimu akafanya kufuru nyingine, anamwacha golikipa aliyechukua ubingwa na Arsenal. Arsenal ilikuwa imekaa zaidi ya miaka 10 na hajachukua ubingwa. Golikipa aliongoza Arsenal kwenda kuchukua ubingwa na kufika finali ya UEFA. Anamwacha kwenye benchi, anakwenda kumwanzisha golikipa kutoka Real Atletico Bilbao. Hiyo ni riski Chagamba ujue. Mji ule ule ambao matusi makubwa alitukanwa ndio mji ule ule ambao jana ulikusanyisha watu zaidi ya 40,000 wakiwa wanashangilia timu ya taifa ya Spain pale juu. Kwa mpira Chagamba unajizungumza, usizungumze maneno. Ukitaka football izungumze, unapata raha sana. Kwa hiyo mimi naendelea kumpongeza na sasa namuona huyu anaenda kwa mwalimu ghali zaidi kwenye miaka mitatu ijayo.
Miraji, kabla ya mechi ya jana kuchezwa, kiungo wa Spain Rodri aliua pasi za mwisho, alikata pasi za mwisho 62 kabla mchezo wa jana. Kumbe Coca-Cola ishakuja. Wewe yako iko. Ah, sawa. Pasi 62 aliziua, yani zile pasi za mwisho unapiga pasi ambayo ingeitwa assist, anamalizana Rodri huyo. Lakini jana anakutana na timu ambayo Miraji tunazungumza majina ya kina Mbappe, Dembele, Olise, Tchouameni yuko ndani, Kunde yuko ndani. Wanazuiliwa kupiga on target mpaka dakika 87. Lakini hapo hapo Miraji tunazungumzia timu ambayo msimu uliopita wa kombe la dunia wamefika mpaka fainali.
Kipi ambacho hasa tukubaliane? Mimi tukio la kwanza la goli ile iliyosababisha penalty, tukubaliane kwamba ni makosa ya kiufundi, si ndio? Twende kwenye goli la pili la kiufundi zaidi. Lile goli ambalo kila mmoja alivyoliona alisema hili goli halijatengenezwa hapa kwenye huu uwanja, limeanzia uwanja wa mazoezini. Kwani Ufaransa walikuwa hawaoni kinachoenda kutokea?
Chagamba, hapo nitakujibu vitu viwili.
Cha kwanza, sawa,
Cha kwanza naanza na Rodri. Msimu ambao Man City anachukua Champions League, Rodri anaenda kwa mchezaji bora wa dunia.
ndio Ballon ndio anachukua na mfukoni.
Ushanielewa? Wachezaji wengi wakubwa sana walibeza na kuna baadhi ya makocha wakubwa sana walibeza.
Walimkataa,
Walitaka kumuona Kevin De Bruyne pale.
ndio
Umeona Phil Foden alikuwa na msimu mzuri sana.
sawa sawa,
Wamuone anachukua pale ile tuzo. Lakini Guardiola akamwambia hivi, kwani mchezaji wa dunia, si ndio, anachaguliwa kwa kufunga? Umeona?
kwamba sheria ni achukuliwe kwa kufungwa.
Watu akamwambia hivi, achaguliwi kwa kufunga, si ndio? Kuna baadhi ya vitu akifanya kwenye mchezo wenyewe ndio Max zinamuongeza. Akamwambia sasa katika mchezaji ambaye amestahili kuchukua hiyo tuzo, si ndio?
Ndio
Kwa hapa Man City ni huyo Rodri, kwa sababu ndio mchezaji ambaye analeta balance ya timu.
Rodri,
Kipindi Rodri anaenda kuchukua ile tuzo, Chagamba, Rodri anaenda na magongo, anaenda injury, si ndio?
ndio injury,
Kipindi ambacho anaenda injury anasema kabisa hakuna msimu ambao mimi nitapata wakati mgumu kama msimu unaoanza. Ni kweli Man City kwenye Champions League, Chagamba, kila mtu akipokutana naye anapiga. Ushaelewa?
ndio
Balance ya timu Chagamba, jana tulikuwa tunaongea mimi na wewe. Balance ya timu yoyote yenye ushindani duniani inaanza kwa namba 6.
inaanzia kwa namba 6. Ni kweli
Yaani ukiona timu yoyote duniani balance inatengenezwa na namba 6 kwenye kushambulia, kwenye kukaba. Chagamba, lazima uwe na timu bora. Hawa Hispania hatujawazungumzia kwa ukubwa, tunakuja kuwazungumzia kwa ukubwa nusu fainali na fainali. Tunaenda kukumbuka Hispania ameruhusu goli Chagamba, Hispania anaruhusu goli moja, mwangalie yule mwanamume anaenda kuchukua tuzo ya dunia, kuna watu walibeza.
moja tu, ndio
Yeye Chagamba anaenda kuleta balance ya timu. Ndio maana Luis baada ya kuona Hispania Mona inaenda kucheza na Ufaransa, timu ambayo inakimbia, Mona wachezaji wana uwezo binafsi, wanahitaji kukaa muda mwingi na mpira, natakiwa niende kuweka wachezaji wa aina gani? Anaenda kuweka kina Dani Olmo, ni wachezaji Chagamba wanakuofa kwa kila kitu unachokihitaji wewe. Muona Chagamba? Chagamba anaenda kuweka wakina Fabiani, ni wachezaji Chagamba wanaokimbia kwenye umbali mrefu, wanaenda kumsaidia pale Rodri. Sijui Chagamba unanielewa?
ndio
Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja, mimi narudi pale pale kwa Makawila. Hawa makocha Chagamba tunawapa sifa chache sana kwenye matokeo.
ndio.
Hakuna kocha alikuwa na mazingira magumu mno kwenye World Cup hii kama kocha Spain. Chagamba, hivyo unajua Chagamba, jiji la Madrid walikuwa wanamsubiri tu ateleze.
Ateleze tuambie kwa nini wewe ulichukua wachezaji wa upande mmoja peke yake?
Lakini jana Chagamba ndio jiji ambalo limeongoza kushangilia timu kutoka hatua ya nusu fainali kwenda fainali.
Alafu hii nao story ujue.
Sijui Chagamba unanielewa? Chagamba, ukimwangalia Lucas Digne, Lucas Digne ndo alisababisha penalti ya kwanza.
Na ndo alikuwa na mchezo mbovu sana jana.
Sijui unanielewa? Chagamba, benchi la ufundi limeenda kusoma magoli yote mawili na goli la tatu limekataliwa, limetoka kwa Lucas Digne.
Kule kule. Kule kule.
Sijui unanielewa? Cha kwanza tunawanyima uhuru wasimiliki mpira. Cha pili sisi tukipata mpira tunapita njia hii kwa Lucas Digne.
Moja.
Mona Lamine Yamal kule kule, Dani Olmo kule kule. Si unanielewa? Cubarsí kule kule. Watu watatu wanakuja sehemu moja Chagamba, mwangalie Lucas Digne kitu alikuwa anachokifuata. Didier Deschamps anakuja kustuka kwa sababu Deschamps Chagamba ndio mchezaji kacheza kwa zile nafasi. Deschamps ukienda kumzungumzia kwenye nafasi za pembeni ndio nafasi zake yeye, lakini anakuja kushangaa Lucas Digne anaenda kumtia aibu. Goli tatu, moja limekataliwa, mbili zimekubaliwa kwa sababu penalti kasababisha yeye.
Zinapita pale pale.
Umeona goli la pili anasababisha yeye, goli la tatu linakataliwa anasababisha tena yeye.
Kuna
Chagamba, twende mbele na kurudi nyuma.
au tusirudi nyuma.
Sijui unanielewa?
Twende tu mbele.
Yaani mpaka sasa hivi Chagamba ukiniambia mimi kocha bora ni nani kwenye mashindano? Mpe kocha wa Spain Chagamba. Chagamba kumtoa Ufaransa. Alafu Mbappe anakuambia kabisa tumetolewa na Wafaransa wenyewe, sio na Spain. Yaani sisi tumejitoa sisi wenyewe. Chagamba, ni kazi kubwa sana imefanyika kupitia benchi la ufundi la Spain.
Anasema hatukucheza mchezo tuliojiandaa. Mpaka
Wamewasoma vibaya. Kwanza wamewanyima uhuru. Unajua jana Chagamba, Mbappe mpira alikuwa anautafuta. Yaani hata kugusa tu kupiga back pass alikuwa anatafuta.
Alikuwa anaonekana kwenye sehemu ya kupiga makofi.
So ile mipira ambayo anawekewa Mbappe anaambiwa kimbia, Dembele kimbia. Umeona? Olise kimbia, hakuna hiyo nafasi. Huyo mwanamume hapo Rodri hapo na Fabiani, unapiga wapi Chagamba? Pembeni unamweka Cubarsí, kuna kimbia wapi? Wewe Chagamba unaenda wapi? Alafu wanamume wanaambiwa Dani Olmo hakikisha bwa mdogo huyo Yamal anakimbia kwenye miendo yake. Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja, utabiri wa Makawila.
Jana tuliuchukulia ize,
Wa kusema Spain na Uingereza.
lakini tambua mguu mmoja ushaingia ndani ya dimba.
Na ndio hivyo kwamba Spain tayari kashatangulia. Wanasema hakuna maiti inayokosa sababu ya kufa. Kocha wa Ufaransa anasema hivi, marefa refa watatu na refa wanne wote tulikuwa tunaendana sawa kimawazo. Shida ni wale ambao walikuwa mle ndani ndio walikuwa hawasikilizi kinachoendelea huku nje. Tukubaliane jamani, hivi kuna matukio ambayo tunatakiwa tuyazungumze kwamba Ufaransa ameonewa.
Ufaransa jana kapigwa pasi yeye, kafungwa yeye, kabebwa yeye.
Kabebwa yeye.
Yaani ukizungumzia kwa matukio ambayo tumeona sisi kwa macho yetu ya nyama, maana yake sisi si wataalamu wa kanuni, lakini kuna vitu tunaviona. Sasa hakuna tukio kubwa jana ambalo mimi nimeliona kama ile tukio ambalo Olise kaenda kukanyaga. Of course ilikuwa ni tukio baya sana na yuko nyuma anaenda anakanyaga, alafu unaenda kumkanyaga mtu sehemu mbaya, alafu kikubwa zaidi hadi ule mguu umefika.
Na ile ilikuwa kadi nyekundu
Yaani ile six yote imeenda kuingia, lakini hatukuona maamuzi ya kusimamisha mpira.
imeingia.
Na maamuzi si mtu wa wapi, si mtu wa Asia, na sele ni mtu wapi, kama Mvietnam, kama anaeleweki yani. Kwa mtu kwamba kama mtu kaumia chini kwamba anaomba nimeumia, anasema twende tucheze.
Mbappe anasema ya kwamba tulikuwa na makosa mengi sana ya kiufundi na hatujatoa mchezo wenye hadhi ya kuwa nusu fainali. Olise kumbe anakabika bwana. Mimi nimeangalia alivyocheza na PSG, Bayern Munich na PSG alivyofichwa yeye Bayern ikafa. Haya jana tena wamemficha. Kwa kifupi, mpe vijana wawili tu watembee naye shemeji. Kabla sijakwambia leo mechi za leo ukatabiri ili wakuliwa waliwe wakula hela wale. Tuzungumze kitu kimoja. Ulitegemea kuiona Spain ikiingia fainali?
Kwa kweli mimi sikutegemea. Kwa sababu gani? Ufaransa alitutisha sana. Mimi nilivyosikia tu kwamba Spain anakwenda kukutana na Ufaransa, mimi nikakata tamaa.
Ndio.
Kwa sababu mimi narudia maneno yangu, mimi nilikuwa na timu mbili, nilikuwa na Spain, nilikuwa na Argentina. Jana nilimkataa Spain kwa kuangalia ubora wa Ufaransa ambao kila mtu kichwani kwake alikuwa anauona. Lakini kumbe bana, kila kifo kina sababu.
Na wewe
Na mpira una kitu kimoja kibaya.
kila kitu kina sababu.
Ukishafungwa utafuta sababu. Huwezi ukasema tu nimefungwa kimpira, ni ngumu. Lazima utafute sehemu ya kwenda kuegemea. Tutasema nimedhulumiwa, nimefanya nini. Lakini ukiangalia katika mpira,
Shemeji, Makawila anasema usimuunganishe kwenye huo utabiri wako. Ukisema kila mtu manake umemuongeza na yeye hataki.
yeye kapona kwa na jana nilisema Konde kapatia, kesho tuna shida.
Refa tia kadi mzee. Ngoja kwanza shemeji, haiwezekani wewe kwenye uamuzi wako wewe uingize kila mtu. Shemeji, hizi kadi wewe zitakuondoa.
Umenionea. Hii kadi nimeonea kwa sababu tukitaka kuangalia kwenye research ya dunia, 70% walimpa Ufaransa.
Ndio.
Waliobaki sikiliza, si tunafanya research.
Asilimia 70 ya nani?
Huyu ya kwake 30 imepata wachache ndio kama wanatupa tabu. Unanielewa? Lakini unaposema kwamba tumpe sifa mwalimu wa Hispania kwa kila kitu alichokifanya, wachezaji wa Hispania kwa kitu kuja kutuonyesha kwamba watu wanaweza kukimbia kimbia kama ngedere, lakini kuna sehemu ya kwenda kuziba mashimo, wakabaki kuchukuliwa na kunguru, wakasema kujificha kukosekana. Ndio kilichotokea jana. Lakini ukweli watu wengi tumestuka kwamba kumbe mpira nao una formula.
Unajua kuna kitu kimoja ameaje kuzungumza kubwa sana Masatu. Alipozungumza kwa Spain hatuwapi heshima yao. Wakati sisi tunafikiria, wakati sisi tunafikiria kwa timu ya taifa Spain inaenda kucheza na timu ngumu zaidi.
Kwa sababu tumewazungumzia baada ya kufika nusu.
Siku tatu nyuma FIFA anatoa ranki nyingine, anaweka timu ya taifa Spain kwa timu bora duniani.
Ndio ya kwanza.
Lakini sisi hatukuwaza jambo la watu kulifikiria kwamba Spain anawekwa timu ya kwanza, Ufaransa anawekwa pili, Argentina tatu. Sisi tunaenda na ranki zetu zile zile za Argentina kwanza, Ufaransa wa pili, Spain ya tatu. Kwa hiyo FIFA walishaona hiki ambacho Spain inakifanya muda mrefu sana, kwamba hii ni timu ambayo pengine inaweza ikawa watu waifuatilie sana, umri wa wachezaji wao, watu wanaona ni wachezaji ambao bado sio machua, lakini kwenye pitch hii ni timu hatari Sagamba. Ndio timu pekee ambayo unaweza ukatoa pea tatu za viungo ukaenda kupeleka kwa timu nyingine na zikasaidia. Yaani ukachukua pea ya kwanza, pea namba 6, namba 8, namba 10. Ukatoa namba 6, namba 8, namba 10 tatu na wakaenda kufanya kazi kwenye timu nyingine na ukatoa viungo wa timu nyingine wakakaa benchi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni timu bora Sagamba, na sehemu ya balance ya timu kama haja kuzungumza. Jana Dani Olmo alikuwa anafanya kama delivery free tu.
Delivery.
Ni bora delivery free. Ni bora kabla Lamine Yamal kuliko Dani Olmo.
Ndio.
Dani Olmo kutakiwa kukaba jana. Umeona jana kuna sehemu anapiga tackling mbili ya Lamine Yamal dhidi ya Mbappe, anacheza faulu. Dani Olmo umeona akacheza faulu ngapi jana?
Ndio.
Yeye kazi yake ilikuwa ni kukaa kuangalia mpira ukifika kwake unakwenda wapi.
Hajacheza eh?
Na sifa ya Dani Olmo ni mchezaji kwanza apende kukaa na mpira. Yeye anapenda kupeleka mpira muda sahihi kwenye sehemu sahihi ambako anaamini kuna kitu kikubwa kinakwenda kufanyika. Na pasi zake zote ndio zimeenda kuleta madhara. Na jana ukitaka kuangalia Lamine Yamal alikuwa anachezaje, huwezi kuona faida yake, lakini athari ya Lamine Yamal kwenye mchezo wa jana ni kubwa mno Chagamba.
Ndio. Wapi?
Yaani huyo fullback wa kuweza kushoto wa Ufaransa alipata kazi ngumu sana, kwa sababu Lamine Yamal alijua kabisa Ufaransa kwenye vichwa vyao lazima niwepo mimi.
Na ukiangalia na maneno ambayo amezungumza kwenye press, kwa hiyo yule fullback walichokuwa wanamfanyia walikuwa wanampiga, wanasema nini, dema. Yaani nje anapaona lakini kutoka hawezi.
Nje anaona
Angalia goli la pili Chagamba alivyofungwa. Nani alikuwa chini pale? Pale chini alikuwa nani?
Dani.
Umeona touch ya Dani Olmo ile? Hiyo touch Chagamba lazima mkae mazoezini, kama mjaanzia la Masia basi mpire nukempo kwanza. Vinginevyo upigi ile.
Vinginevyo
Upigi lazima upite na Masia au upite nukempo kidogo.
katika mechi 11 ambazo amekutana Mbappe pamoja na ndugu yako Lamine Yamal, Mbappe amefungwa mara 9. Alafu kijana ameshinda mara moja na sare moja. Tuanze kuandaa kwamba hichi ni kizazi kipya cha Messi na Ronaldo, Mbappe pamoja na Lamine. Kuna nimeambiwa kama ninakufuru huku.
Unajua Chagamba, Mbappe sembili umeona anashindwa kubalance namba mbele ya dogo.
Sehemu mbili. Ya kwanza
Ukiangalia ya kwanza kwenye klabu.
ndio.
Ushanelewa.
Barcelona, Real Madrid.
Barcelona, Real Madrid.
Ndio.
Mbappe anaingia lakini dogo ndo anafanya vizuri pale Spain. Ukija kuangalia sehemu ya pili kwenye utaifa tunapokutana.
Wewe unafanya nini?
Wewe amua mechi na mimi niamue mechi.
Ndio.
Sijui unanielewa. Makawila kamzungumzia hapo Lucas Digne, fullback namba 3 wa Ufaransa.
Ambaye ilibidi mpaka akaondolewa sasa.
Sijui unanielewa. Tabu aliyopata Lucas Digne kuhusu yule dogo, Mungu mwenyewe ndo anajua. Sijui unanielewa.
Ndio.
Na kitu kingine Chagamba cha kuongezea. Unajua mimi sasa hivi natakiwa niende na kauli yangu hii.
Moja ambayo inasemaje?
Usimwamini mtu muongo hata kama akiongea ukweli.
Nani muongo?
Sasa umekuwa tawile kaka.
Sikiliza, hakuna mtu aliyomkataa Ufaransa kwenye ubora.
Ndio.
Makawila alimkataa Ufaransa na alitoa sababu zake na kitu gani alikuwa anakitamani, si ndio?
Ndio.
Asilimia kubwa utabiri wa jana Makawila aliwini.
Ndio.
Mzee Masatu niliungana naye au alinifuata mimi kwa sababu kitu kimoja. Ukiangalia namba za Ufaransa na namba za Spain, Ufaransa unaweza kusema ana namba mzuri kuliko Spain.
Ndio.
Spain kitu ambacho alichomzidi Ufaransa, si ndio? Kwenye kuruhusu magoli ya kufungwa.
Yeye alikuwa na moja, mwenzake ana mbili.
Yeye ana moja, yeye ana mbili. Lakini kwenye magoli ya kushinda, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Ufaransa ana namba kubwa sana.
Ndio.
Ndio kitu ambacho mimi kilinishawishi kumpa kete yangu Mfaransa, manake nilimpa kwa ajili ya ubora wake.
Ndio.
Lakini kuna jambo moja mimi nilitakiwa vile vile nilipinge.
Lipi?
Yaani mimi nilitakiwa nisimwamini mzee Masatu ingawa anaongea ukweli.
Yaani ingawa anaongea ukweli.
Masatu kaongea ukweli kwa ubora wa Ufaransa. Na mimi ndio iko nilichokipendea.
Ndio.
Lakini mimi nilitakiwa nipinge ingawa Masatu anaongea, kwa sababu Masatu kwenye utabiri kashakuwa muongo. Mechi 11 katabiri zote zimepotea.
Ameshinda moja, ameshinda moja.
Na hiyo moja yes kapata hiyo sababu.
Manyango nyango kibao.
Na hii mechi ilikuwa ngumu ile.
Mno.
Ile Uingereza na nani? Na Mexico. Ile si alikuja huku ile.
Okay.
Alikuja kwa Mwingereza ndio mechi hiyo aliyopatia.
Basi nyingine ya Argentina, alitabiri pia Argentina akapatia.
Angalia ile ugumu wa ile mechi.
Unanionea.
Basi mechi ngapi? 13. Katika 13 kapata 2, 11 kachana mkeka.
Kapata mbili.
Zote nizitabiri.
Sasa huyu mzee Masatu, mimi naomba leo Chagamba tukifika ile hatua ya kuchagua mchezo wa leo nani anashinda, usianze kwangu.
Moja iko finali, moja iko nusu finali.
Nianze na yule.
Naomba kwanza kwa mzee Masatu. Mimi leo
Leo take wote.
Hapo ngoja Chagamba, unajua mimi
mimi nataka nimpige hata kama anaongea ukweli. Yaani hata kama anaongea ukweli, hata kama namba zinamruhusu. Mzee Masatu kwenye jambo la kutabiri, mimi namweka katika nafasi, usimwamini muongo hata kama anaongea ukweli.
mimi jana sijatabiri.
Umeona jana?
Amekuuza.
Nilianza mimi Faransa, kwanza alianza Makawila. Makawila akasema Spain, akatoa sababu zake.
Akasema Spain. Ndio.
Mimi nikasema Mfaransa.
Ndio.
Unaye akaja.
Chagamba.
Basi ile mechi kile nikiangalia,
Wewe jana Faransa kama mfungwa mawe.
Naona mzee Masatu kama vile kaniingiza chaka.
Ndio kitabu sana.
Chuma cha kwanza cha.
Akasema kitarudi.
Nikaona wanaenda kunywa maji, wanamume watarudi. Cha pili unajua Ufaransa walivyorudi kama walikuwa wanatatalika kama wana mabisi hivi.
Kama anafika golini.
Kama anafika golini, alafu Deschamps ukimwangalia kama hana hofu. Yaani kama vile dakika za magoli anazijua. Yaani kama anajua dakika fulani fulani tutafungana hofu hivi. Oya. Baba imepigwa counter attack moja tu haieleweki tu.
Kulea.
Chuma ya pili ikasema mechi imeisha. Nikataka nitoe simu nimtumie message mzee Masatu, wa mzee achana na mimi. Lakini nikaona usiku.
Mwalimu anakwenda kufanya sabu. Mwalimu anakwenda kufanya sabu wa Spain kwenda kuua mechi kabisa, akajua hapa ndo bye bye, hapa goodbye, au ndio ishamalizana. Lakini pamoja na hiyo mnanionea. Moja nimekwenda na timu mbili mpaka moja imeshaingia finali, pamoja nilikataa kwa mechi ya mwisho ya nusu finali.
Na umekataa kwa mara ya kwanza.
Lakini Spain, Argentina bado yupo mpaka sasa hivi. Na Argentina sitaki niingie kwa sababu nakuja kwa kipindi cha pili.
Sawa.
Nitazungumza kuhusu Argentina. Lakini na timu ambazo nimetoka nazo mwanzo mpaka zinakwenda moja ishakwenda kudumbukia finali, nimekwenda kuikataa mechi ya mwisho. Lakini moja na yenyewe inakwenda kuingia finali. Twende taratibu.
Sawa, huyo ndo shemeji yangu ambaye
Mimi jana sikutabiri, niliangalia tu Masatu anasema wapi basi.
ukaenda kinyume.
Nilijua lazima atasema Faransa. Na leo naanza vile vile. Mimi ikifika wote naanze tu mimi.
Uanze wewe au?
Nianze tu mimi. Wewe Chagamba ushakushuhudia fainali ya Mwingereza lini ya kombe la dunia?
Unataka asijai.
Basi unakwenda kuishuhudia.
Ah, wewe umeamua kujitengea kabisa.
Lakini sio kuishuhudia tu. Unaweza ukashuhudia kibeba pia vile vile.
Mchezo wa leo nusu fainali ya pili, Uingereza yuko na Argentina. Kwenye takwimu, mechi ya kirafiki ya Argentina na Uingereza ni ya kutafuta, lakini pia ni mechi ya kisasi. Bila kusahau ya kwamba mabwana huwa wakikutana, kama Miraji alivyokuambia, mechi ikiisha hawasalimiani. Mtaenda kusalimiana mbele kwa mbele. Miraji, tiketi yako ya kwenda sawa. Kumbe ulisema nisianze na wewe.
Kwanza kabla hujaenda huko kwanza. Jana leo tumeshuhudia mpira ambao jukwaa lilipooza. Twende tukashuhudia Singenge Salo Chagamba kutoka Amerika Kusini.
Ndio. Singenge.
Twende ukazunguka ukaangalia watu ambao hawapendi kuvaa shati. Hakuna kuvaa shati leo Chagamba.
Sawa, ngoja.
Tumeshazungumza.
Wewe tiketi yako inaenda wapi? Tiketi yako inaenda wapi?
Mimi napenda sana Argentina lakini na kwenye mchezo huu Uingereza anakwenda kulipa kisasi.
Sawa, sawa.
Uingereza anakwenda kushinda mchezo huu zaidi ya goli 2 Chagamba.
Ngoja. Uko tayari tumpe maiki mzee Masatu?
Mimi inabidi mimi nimalize mimi kwanza. Timu ya taifa ya Uingereza inakwenda kufuzu fainali. Ndio maana nikakuuliza Chagamba, ushawahi kushuhudia fainali ya Uingereza kwenye kombe la dunia?
Hapana.
Basi tunakwenda kushuhudia.
Hapana.
Na sisi kwenye kizazi chetu tushuhudie kwa sababu Uingereza bana amecheza fainali mwaka gani? Sisi ina maana sisi hapa tumekaa wote hapa kuna hata mmoja aliyoshuhudia. Ndio tunakwenda kushuhudia hii. Na ndio maana mimi jana nani anielewa sana. Mimi jana sikubeza ukubwa wa Faransa. Nilisema mimi natamani na naamini inaweza ikatokea tukashuhudia fainali ambayo hatujawahi kuishuhudia kwa muda mrefu Mwingereza. Mzakanywa akadai akapola maiki yeye. Ufaransa anashinda. Kuna Mbappe, kuna nini Mbappe Mbappe zake swali cha kama anakandamizia.
Kuna Olise, anampenda Olise.
Kuna Mbappe, kuna Olise yake kwa wapi sasa? Kwa hiyo mimi nasema na mapema nishamaliza.
Sawa.
Timu ya taifa ya Uingereza inakwenda kufika fainali. Mechi haitakuwa rahisi lakini timu ya taifa ya Uingereza inafuzu kwenda fainali.
Kabla sijampa maiki mzee Masatu, mimi nilikuwa nawaombeni tu kwa heshima na taadhima. Kwa tulichokiona jana, kiukweli kulikuwa kuna haja ya kumpigia makofi Cape Verde. Uongo Miraji?
Kabisa mno. Kabisa kabisa kabisa.
Alichokifanya Cape Verde kumzuia Spain asipate goli hata la offside.
Kabisa. Kabisa. Kabisa kabisa. Na pale ndo ambako tulikuwa singizini watu wengi.
Kweli pale tulikuwa tuko usingizini.
Lakini tulipokuja kuangalia mechi ya Cape Verde na Argentina tukasema, Cape Verde vipi? Unajua Cape Verde kama kukutana na mtu tofauti na Argentina tulikuwa anatoboa Chagamba.
Alikuwa anapita yule.
Mtu kama Norway kwenye mechi ile anaenda ile Chagamba, lakini kakutana na timu ambayo kuna mtu ana blend ya mpira zaidi. Unajua Argentina nyinyi mnasifia kwa sababu ya Messi huyu. Leo kama na yule tunamtuma mtu mmoja aka sacrifice ile jua Lionel Messi. Hata akichukua umeme baridi tu, lakini asimalize dakika 90 yule.
Sawa. Sawa. Mimi naomba mabibi na mabwana, ni muda wa kumpa maiki shemeji mzee Masatu atabiri.
Shoti shoti.
Miraji amesema mapema.
Chazo. Chazo. Piga shoti huyu mtu anaongea uongo na mkopesha.
Miraji amesema yeye mapema kwamba yeye anachokitaka michazo watu wanataka wamuone mzee Masatu.
Risiti mzumu huyu.
Miraji amesema yeye hataki kutabiri mpaka aone mzee Masatu yuko upande gani. Hataki kupanda ile boti iliyotoboka, safari haijaanza. Shemeji, tafadhali kabla hujakupa mic, basi leo ongea ukweli.
Uchakavu wa shati sio kuchanika mgongoni. Unaweza kuvaa koti nisionekane kama shati limechanika.
Ndio mechi 13.
Ndio mechi 13 kuna timu zimekwenda finali nazo, mbona mnanionea? Nyinyi vipi? Nazungumza maneno haya.
Sawa, ukiwa na akili zako timamu.
Tunakwenda kwa mechi ya mwisho.
Ndio.
Kilichomkuta
Leo anajikaza leo.
Ufaransa ndio kilichokwenda kumkuta England leo.
Yeah.
Kilichomkuta Ufaransa ndio kinachokwenda kumkuta England leo.
Ndio. Yaani leo England anaondoka.
Mtamuonea huruma.
England.
Mtamuonea huruma. Finali ni Spain
Na Argentina.
na Argentina.
Shemeji, rudia tena.
Na narudia, kilichomkuta Ufaransa ndio kinamkuta leo England leo.
Ndio. Ngoja kabla.
Bwana Marcelo anaweza kukutana Spain akatolewa kwa kanuni ya Spain finali. Kwa gundua mzee Masatu.
Kwa kufanyaje?
Sinaweza kashangaa kwamba kuna makosa akilizama kanuni kwa Ufaransa katibu. Sasa Spain anacheza.
Ndio
Sasa fuzu.
ni timu nimezibeba kuanzia mwanzo, zinakwenda kugawana tu nafasi, lakini nataka kuambia kwamba Argentina anakwenda kucheza finali.
Sasa shida sio shida ni wewe kusema.
Sawa.
Shida ni wewe kusema.
Sasa sawa, sasa mimi naomba sasa nimpe Miraji kwa sababu tayari mzee Masatu kashazungumza.
Sema Spain yuko finali. Mimi naomba kimya kitawale.
Yeye
Niangalie ndugu yangu kama bado kuna maji kidogo nimwage mwagie asia kama bado uko usingizini.
Ndio.
Na hii ni second chance. Tumempa bana Miraji mara moja. Che Guevara moja mataifa. Tuma kutoka Chamanzi pale.
Ndio.
Ukishuka wewe unaingia kushoto. Kwenye uwanja wako kujidai. Kama kapteni wa timu ile eneo la Bamia. Masatu kasema Uingereza anafungwa leo.
Ndio.
Tumia akili kwenye kutafakari.
Yaani hii ni angalizo kwa Miraji.
Sio tu unaweza akili si unazo, lakini zitumie kwenye tafakuri. Akae shule na akili yake. Alafu atoe jibu ambalo anaona, usiangalie mtu. Uangalie Uingereza anafanya nini? Labda nipige kampeni sio kama nini.
Sawa sawa sawa.
Alafu ngoja tumsikie.
Miraji, tunakupa sekunde 30 za kufanya kikao na akili yako na halmashauri yako ndio utoe maamuzi, kwa sababu tayari mzee kazungumza.
Makawila wala asitumie nguvu kubwa wala asitumie kampeni kubwa sana. Chagamba, mimi kwa mzee Masatu nasimama na kauli, usimwamini muongo hata kama anaongea ukweli.
Moja.
Yaani mzee Masatu namba anazozishusha unamuelewa na anaongea kweli mpira.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia Argentina ujue Chagamba, Argentina ujue tayari kashapewa tahadhari ujue.
Ndio.
Unajua Chagamba, Argentina anajua ni taifa kubwa. Na mtu ambaye aliyomtoa, si ndio? Tofauti kabisa na kiwango cha Ufaransa. Unajua Ufaransa Chagamba alikuwa anaenda kuweka rekodi ambayo, yani toka World Cup ianzishwe alikuwa anaenda kurekodi yeye ni mtu wa tatu. Unajua katika mataifa mawili yaliyocheza World Cup finali mara tatu mara tatu mfululizo ni Ujerumani Mashariki kipindi hicho na ni Brazili.
Hata sio Ujerumani hii nisaidie wewe.
Brazili
Magharibi ni magharibi.
Magharibi, Ujerumani Magharibi.
Ndio.
Safi sana kwa kunikumbusha. Brazili kacheza 94, kacheza 98, 94 kachukua mbele ya Italy.
Ndio.
98 kafungwa mbele ya Ufaransa, kaenda kuchukua mbele ya 2002 mbele ya Mjerumani.
Ndio.
Maana yake ndio taifa la pili limecheza fainali mfululizo la World Cup mara tatu. Ufaransa alikuwa anaenda kuweka rekodi 18, 24, 22 na 26, si ndio?
Ndio. 22 na 26. Ndio.
Maana yake angefanikiwa yeye ingekuwa taifa la tatu. Hiyo ni rekodi kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo Argentina anaelewa hiyo tahadhari. Huyo alichukulia poa kwa ubora wake, lakini kaenda kuchukua kwa timu ambayo yani ukiangalia namba zake zipo mzuri kwenye kukaba, sio kushambulia, si ndio?
Iko historia ambayo juzi mimi niliwaambia. Wao wenyewe sio mimi, kabla sijazaliwa ilikuwepo. Hakuna kocha ambaye sio mzao wa taifa hilo aliwahi kuchukua ubingwa wa kombe la dunia. Mimi leo nataka nikashuhudie Thomas Mjerumani.
Hapana kama namba leo Ujerumani aende kugombea ubingwa, sio finali.
Sawa, sawa.
Anataka finali.
Yaani ndo njia yenyewe anaoelekea. Hawezi akachukua bila kupita leo. Nataka nione hili jambo mpaka mwisho linaishaje.
Leo anavuka ila viungo.
Lakini mimi kiukweli nisidanganye. Mimi shemeji na kusaliti. Kiukweli kabisa sitaki kuwaangusha wanangu. Mimi siko na wewe kabisa leo. Mzee wangu hapa na leo wote tunakukataa.
Na ole wenu. Na ole wenu.
Baba.
Chagamba.
Ole wenu. Mnanijua. Ole wenu.
Muombe Mungu leo Argentina.
Ole wenu. Haya, poa poa.
Leo tuombe Mungu Argentina ajifunze.
Chagamba. Dakika 90 zimeisha. Argentina kaua. Huyu mzee
Labda tena
Zime simu.
halali. Yaani huyu mzee halali, zima simu.
Beki la kwanza msipige simu.
Zime simu.
Nitawekea muziki.
Kwanza kesho atakubali kukaa hapa.
chapata.
Atataka kae huku juu.
Kesho anataka kukaa hapa juu kwanza.
Kama kawia.
Na hata ruhusu mtu yote kuongea mpaka ruksa to yeye.
Ataka
Kwa sababu Chagamba yes ndo. Yaani zile unaona zile 13 zile zote zitafutika zile.
Itaanza upya.
Katabiri chama limeenda finali. Hizo 13 za nyuma zitakumbukwa. Anasema sio mimi huyo. Nilotabiri jana ndo mzee Masatu mwenyewe sasa.
Hizo zingine alikuwa amelewa.
Bila anakwambia kidogo nilikuwa na usingizi, ndio maana Makawila akasema amwagiwe maji.
Ashtuke.
Ashtuke, ni kweli. Masatu leo bwana, mimi hata kama unaongea namba ya mpira, ulichonifanya jana, hapana.
Bwana, hili ni benchi la ufundi, lakini Coca-Cola ambayo umeishika mkononi.
Twende kama angalia Kane leo mzee Masatu kwa yale. Alijisafa haku.
Hili ni benchi la ufundi na Coca-Cola ulioshika mkononi ina beji ya FIFA.
Lazima
Yaani ni package maalum kutoka FIFA. Naomba niseme ya kwamba refa wakati tunafanya yako, DJ ni analeka wimbo kwa mbali. Benchi la ufundi tumemaliza hivyo.
World Cup, FIFA World Cup official partner.
Kesho
Original test.